Kile kinachoshangaza sana kwa watu wengi wanaosema wanamwabudu Mungu wa kweli, huenda kanisani kutaka wapate majibu, na wakiyakosa majibu mioyo yao hukata tamaa. Sikiliza nikupe siri. Mungu hawatendei watu wanaotaka miujiza, anawatendea watu waliojua kanuni za kutendewa miujiza. Narudia tena, Mungu hawatendei watu miujiza wanaotaka miujiza. Mungu anawatendea watu miujiza wanaofuata kanuni za kutendewa miujiza. Sikiliza nikwambie kitu cha ajabu sana. Kuna siku moja Sauli alikuwa anatafuta punda wa baba yake. Alipokuwa pamoja na wale watu wengine, wakatafuta punda, hawakuweza kuwapata. Walipofika mjini, wakaambiwa na watu, kwenye huu mji kuna mtu wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu. Sauli akawaambia wale walioongozana nao, twende tumwendee huyo atuambie habari za punda ambao tumewatafuta kwa muda mrefu hatujaweza kuwapata. Lakini kabla hawajaweza kwenda, Sauli akasema, tunaenda kwa mtumishi wa Mungu, tuna nini? Mmoja akasema mimi na kiasi kadhaa, mwingine naye akasema na kiasi kadhaa. Sauli kabla ya kwenda kumuona Nabii Samueli anajua madhabahu ili iongee huwa inataka sadaka. Nikiongea hivi usichanganyikiwe sana kulingana na ulimwengu huu unavyoendelea sasa, kwa sababu wameingia hata wahuni ambao wanauza maombezi. Wafanye maombezi pasipo sadaka au pasipo kulipa fedha fulani. Mimi nazungumza sadaka, sizungumzi malipo. Kwa alichokifanya Sauli kilikuwa nini? Akawa anacho kitu, anayo sadaka, kwamba nikienda kwa mtumishi wa Mungu nitaenda kuiachilia hii sadaka, alafu namwambia jambo langu. Sikiliza, waganga wa kienyeji wameiga, wamekopi mambo kutoka kwa Mungu. Si baba yao ni shetani. Wanaelewa hakuna namna ya kujenga madhabahu, hakuna namna ya madhabahu kuongea pasipo sadaka.
Ndio maana watu katika ulimwengu wa giza wako serious sana wanavyofanya vitu vyao, ila wana wa Mungu wanafanya vitu randomly tu, kiolela tu. Cha kushangaza, wana wa Mungu anaanza duka, anakuja kukuambia mchungaji kwamba unajua nimefungua duka pale. Wakati anaanza zile hatua hakuhitaji kujenga madhabahu. Alafu mbele ile biashara inavyokufa anasema jamani, mimi nina vita. Una vita kwa sababu haukuelewa kanuni za kutengeneza muujiza wako. Kwa Samueli alipoona akaipokea sadaka, akawaambia kwamba punda wa baba yako ameshapatikana muda huu. Sauli alijua kanuni ya kupokea muujiza. Ni kuongezea mtu mwingine mfano. Mtu mwingine ni Samueli. Nabii Samueli, kulitokea vita. Kulitokea vita. Ile vita ilipotokea, wana wa Israeli wanamwambia nabii kwamba mlilie Mungu wako. Nabii Samueli akatafuta namna ya kushinda ile vita. Alipouliza katika mbingu, akapewa maelekezo ya kwamba ili uone muujiza wa kushinda hii vita ni lazima tumia kanuni ya sadaka. Neno la Bwana linasema akachukua sadaka akaitoa madhabahu, na alipokuwa akiitoa ile sadaka, neno la Bwana linasema Bwana akaachilia ngurumo, akapiga. Kwa hiyo muujiza wa kushinda vita wa wana wa Israeli, Samueli aliangalia kanuni ya kushinda vita ni kutoa sadaka. Nikuongezee mfano mwingine wa tatu. Usije ukasema nimeongea sana kuhusu habari ya sadaka. Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine wa tatu. Hapa nazungumza kujua kanuni za kiroho ili kuweza kupata muujiza. Mfano mwingine ni ile vita ambayo ilitokea kwa wana wa Israeli wakiwa na Yehoshafati. Jeshi limewazunguka, maadui zao wamewazunguka. Yehoshafati anatafuta kanuni ya kupata muujiza wa kushinda ile vita. Maadui zao wamewazunguka. Anaambiwa kanuni hapa ni hii: wapange watu waimbaji watakaoimba kwa utakatifu, kwa ustadi, waimbe katika roho. Panga tu jeshi la waimbaji nao waanze kuimba. Kwa kanuni ni kwamba kutengeneza jeshi la waimbaji waanze kuimba. Yehoshafati akafuata ile kanuni. Neno la Bwana inasema walipokuwa wakiimba, sio walipokuwa wakiomba. Kanuni ya kushinda ya kiroho muda ule ilikuwa inasema walipokuwa wakiimba, Bwana akawapiga adui zao. Basi nimalizie hata kwa Paulo na Sila. Nimalizie kwa Paulo na Sila. Wamewekwa gerezani, wamefungwa gerezani. Walipofungwa gerezani, akili zao zinamwaza Mungu. Wanatafuta kanuni, wanapata kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho inasema hivi: imbeni, sifuni. Wakaanza kusifu, Wakiwa gerezani, Bwana alipotazama sifa zao, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila wakatoka gerezani kwa kupitia kanuni ya kusifu wakiwa gerezani. Usianze kuhangaika kuita miujiza. Omba Mungu akupe kanuni utakayotumia ili upokee muujiza wako. Rabe satatata Maria doshia zarabakanto katika debasuma shalamaha kamo ledebiabas. Kile kinachoshangaza sana kwa watu wengi wanaosema wanamwabudu Mungu wa kweli, huenda kanisani kutaka wapate majibu, na wakiyakosa majibu mioyo yao hukata tamaa. Sikiliza, nikupe siri. Mungu